Mimi sina baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Nawashukuru sana ambao mnanitumia hivi vitu jamani. Mnanitumia plasta, mnanitumia gozi, mnanitumia dito. Kazi zake ndio kama hizi. Hii nilipata ikiwa kama hivi, lakini ina vitu humu ndani ambavyo vimekuwa vikinisaidia sana. Kama plasta, hizi nailoni ambazo natandika chini. Kwa hiyo msichoke, mwe mnanitumia kwa sababu vinafanya kazi kama ambavyo mmeona vimemsaidia Pendo hapa. Kwa hiyo huna roho ngumu, hii kazi ufanye mzee. Roho yako nyepesi hapa ugusi.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Namshukuru sana kaka yetu, dereva wetu, amejitolea kumbeba Pendo.
Nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Kaka, Mungu akubariki.
Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Twende, ni mbali jamani, kuna mwendo. Yaani ukisikia mtu anaitwa mwanaume mheshimu. Oh my God. Maria ameanza kulia. Namshukuru sana huyu kaka ambaye amejitolea kumbeba. Nilikuwa napata mawazo tutamtoaje kule mpaka hapa kwenye gari. Lakini tumepata kaka Ni amejitolea kweli kweli.
Sauti ya wanyonge
Ni mwendo kumtoa sehemu ambayo tumetoa zaidi ya kilomita 2 au 3, lakini amemfikisha. Shukrani kubwa.
Sauti ya wanyonge, umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea.
Tunaye kaka ambaye alijitolea kufanya kazi na taasisi ya Nitetee Foundation na amekuwa akijitolea haswa tunapokwenda field. Pole sana Shabani.
Asante sana.
Hakika umefanya kitu ambacho nilikuwa kinanipa mawazo.
Kweli.
Wewe unaonaje situation ya huyu mama?
Kwa kweli bana, ni huzuni. Inasikitisha sana. Kwa hichi kidonda hichi, kwa kweli hata mimi mwenyewe nafsi yangu imenigusa sana, ndio maana nikaingiwa na huruma na imani. Ndio maana nikasema bana, ngoja mimi nimbebe.
Na kuhusu huyu mtoto mdogo ambaye anamhudumia mamake kila kitu, Wewe unaliongeleaje?
Ndio. Kwa kweli bana, kwa huyu mtoto, kwanza huyu mtoto ameonyesha sana ujasiri sana. Lakini kwa kweli nilikuwa naomba sana Watanzania pia na Mheshimiwa mama yetu Samia Hassan Suluhu uwezekano wa kuwasaidia hii familia pamoja hasa hususan na watoto wa huyo mama.
Shukran sana. Basi huyu ni kaka aliyejitolea kumbeba. Shukran nyingi sana kwa wewe ambao umetufuatilia mpaka hapa ambapo tumefika. Ukiangalia mwendo ambao amembeba mama huyu ni parefu, pana kama zaidi ya kilomita 1 au na zaidi, lakini amembeba mpaka amemfikisha kwenye gari. Lakini pia mjumbe hakutuacha, bado ameongozana nasi mpaka tumeweza kufika. Mungu akubariki. Na sasa tunaelekea hospitali, sijui labda kuna kingine unataka kusema.
Mimi ninakushukuru sana sana sana, na Mungu azidi kukutia nguvu, maana zoezi uliolifanya ukweli Mungu mwenyewe anajua. Binafsi siwezi kufanya kile ulichokifanya, lakini Mungu amekupa nguvu na umefanya. Kwa hiyo niendelee kukushukuru na kukuomba uzidi kuwasaidia Watanzania wenzetu kama ulivyomsaidia huyu mama. Asanteni.
Asante, tunaomba sana Mungu asaidie huyu mtoto aweze kwenda shule, kwa sababu mtoto mdogo kama huyu miaka 5 anamhudumia mama yake mzazi ni kitu ambacho kidogo ni changamoto. Lakini pia mjumbe, ukimwangalia huyu mama anaonekana na zaidi ya miaka 37 au 40, lakini amesema na miaka 20. Inawezekana akili yake imekuwa sio kidogo nzuri kutokana na maumivu, au unasemaje?
Haswa ni kama ameshaathirika kisaikolojia, na ukikaa naye muda mrefu utagundua kwamba mama ameshakata tamaa. Lakini sisi tunazidi kumpa moyo kwamba asikate tamaa, Mungu yupo na watu wapo wenye kuweza kumsaidia kama ilivyotokea leo hii. Kwa mama zaidi ameathirika kisaikolojia na wakati mwingine anakuwa anapoteza kumbukumbu.
Shukran. Lakini kweli mimi ndo nimesafisha kile kidonda mguu wake. Ndani ya kile kidonda unaweza ukaingiza kiganja kikaingia kwenye kile kidonda, alafu katikati ya mguu wake pamekatika, yani inaonekana kama vidole vinaweza vikabaki vyenyewe na kisigino kikabaki chenyewe, kwa sababu ni sehemu ambayo inabaki na hengi hivi pale katikati ya kidonda, lakini kidonda kimechimba kutoka kwenye chini ya kisigino mpaka sehemu ya katikati ya kiungio. Kwa hiyo ni kidonda kikubwa ambacho hatuwezi kukiacha kikaonekana wazi, sio vizuri, na pia sio wote wanaweza kuangalia kidonda kama hiki cha huyu dada. Basi tuongozane, tunakwenda hospitali, na nimeshawasiliana na hospitali ya Gramba, wanamsubiri na wameniambia wako pamoja nasi, na naomba Mungu aendelee kuwabariki na nyie wote ambao mmeguswa, wote ambao mmeona kuanzia awali mpaka hapa mwisho. Lakini pia tunamshukuru kameramani wetu Sebastian Seba Junior, kwa sababu yeye pia amejitahidi kadri ya uwezo wake, maporini amekimbia, lakini mwisho wa siku tumeweza kufika kwenye gari, na sasa tuna imani dada huyu yuko mikono salama ikiwa utasaidiana nasi. Shukrani, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee na huduma ya jamii.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa, kwa vijana na vikongwe umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa, kwa vijana na vikongwe umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tumefika hospitali na mgonjwa wetu amepokelewa na ameanza kuhudumiwa na sasa anasafishwa vizuri kidonda ile kitaalam sasa. Lakini ninataka niongee na mtoto Maria kwa sababu tulipokuwa nyumbani kila tukijaribu kuongea naye analia, kila tukijaribu kuongea naye analia. Kwa hiyo hapa nimeona amefikishwa mama hospitali, tunaweza tukaongea naye akatuambia vizuri jinsi ambavyo alikuwa akimhudumia mama yake. Maria, wewe ni mtoto mzuri, Mungu akubariki kwa sababu ulikuwa unamhudumia mama, eh? Sawa? Ulikuwa unafanya nini na nini na nini kumhudumia mama?
Nilikuwa namsaidia kupika, namsaidia kuosha vyombo, namsaidia kufuata maji
Maji mnafuata wapi?
ziwani, namsaidia kusenya kuni.
Unaenda kusanya kuni kule kwenye lile pori?
Nikitoka kwenye kuni nakuja kuosha vyombo, nikimaliza napika, nikimaliza kupika namkaribisha mama.
Sasa hiyo mama anakuwa amekaa wapi?
Amekaa kwenye mti,
Pale chini ya mti.
namkaribisha chakula, namletea na maji ya kunywa na kunywa, namletea na chakula namkaribisha.
Na wakati wa kile kidonda chake anapokuwa yale madaso yameloana sana usaha na uchafu, inakuwaje?
Nakuwa natoa harufu,
Mkilala usiku inakuwaje?
nashika pua.
Anayeshika pua ni nani? Ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu mama kidonda kinakuwa kinatoa harufu kali. Akishatoa vile vitambaa, nani anamsaidia kuvifua?
Ni mimi.
Unafua mwenyewe? Na unafua na mikono tu? Na wewe wakati kule nimeambiwa kuna wakati mwingine kuna fisi, kuna nyoka na mama amesema pia kuna siafu. Ni nini ambacho kilishawahi kuwaingilia ndani?
Na nyoka na siafu.
Siafu ziliingia ndani? Zilivyoingia ndani mlifanyaje?
Tukatoka nje tukalala nje.
Mlilala nje sehemu gani?
Kwenye mti.
Pale chini ya mti? Ukiwa wewe na mama tu? Na baadaye ikawaje sasa zile siafu ziliondokaje? Mlizichoma na nini?
Na mapira.
Mipira. Na ile nyumba haina milango wala dirisha. Hakuna kitu kingine kilishawahi kuingia ndani?
Iliingiaga nyoka.
Nyoka. Alafu ikawaje?
Nikawaita wajirani wakaja kuiua.
Hiyo nyoka iliingia saa ngapi?
Mchana.
Kwa hiyo ukakimbia kwa jirani akaja? Na nyoka hajawahi kuingia usiku na nyesi, mle mlango unabaki wazi? Hajawahi nyoka kuingia usiku? Mnafanyaje ile nyoka asiingie usiku? Mnalala milango iko wazi vile vile? Baba aliondokaga hajawahi kurudi tena tangu mama ameanza kuumwa. Huwa unampikiaga mama chakula gani?
Ugali na wali.
Wali na nini?
Maharage.
Na ugali na nini?
Na mboga.
Mboga gani?
Dagaa.
Na wakati wa kutoka nje huwa unamsaidia mama kutoka nje? Pole Maria, eh? Sema asante mama.
Asante mama.
Usilie. Si tumeshakubaliana usilie tena. Sawa eh? Usilie. Sawa. Mungu anakupenda, tumeshafika. Kwa hiyo sasa hivi acha kulia. Tumeelewana? Na unataka kwenda shule?
Hamna.
Kwa nini unataka kwenda shule?
Msaidie mama asife.
Kwani Maria ulishaona mtu amekufa wewe? Kwa nini unaona kama mama atakufa?
Kwa sababu usiku analia sana naumwa.
Usiku akiwa anaumwa analia sana. Akianza kulia wewe unafanyaje?
Namnyamazisha, nambembeleza.
Unajua kubembeleza? Unambembelezaje? Hebu niambie.
Nampiga mgongoni.
Hebu piga kama unavyo, hebu nipige mimi unavyompiga mama. Unamwambiaje wakati unampiga?
Nyamaza.
Unamwambia mama nyamaza. Wewe ni mtoto mzuri Maria, eh? Mama atapona, alafu utaenda shule, sawa? Sawa. Leo tumemchukua mama tumemleta hospitali. Unajisikiaje?
Nimefurahi sana, naomba Mungu apone, Mungu.
Unaomba?
Apone.
Unamwomba nani?
Mungu.
Unamwomba Mungu, eh? Mungu ndio kila kitu, si ndio eh? Ndugu zako wengine ulishawahi kutana nao tangu umekuwa? Mama ukimuuliza anakuambia wako wapi?
Wako Ngudu.
Wako Ngudu. Basi usijali, utasoma. Mtazamaji, tumefika hospitali, mtoto kidogo amepunguza ile kulia, na nadhani baada ya kuona mama yake yuko mikono salama, lakini anasema kwamba yeye hataki kwenda shule, anaogopa kwamba mama yake atakufa na kwamba ni nani atakayempikia mama yake. Ni maneno yanayotia huzuni sana. Kisa hiki kimenikumbusha tena kisa cha mtoto Shemsa. Shemsa alikuwa akimhudumia bibi yake, alikuwa akifanya kazi ngumu. Hebu angalieni mikono hii, hii mikono midogo kama hii inapika, inakwenda kuchota maji ziwani zaidi ya kilomita 1 na kitu, inakuja kumpikia mama yake, inakusanya kuni, inambembeleza mama yake, mama nyamaza. Lakini mikono hii hii inamsaidia mama anatoka nje usiku wa saa 6 kwa sababu ameingiliwa siafu. Lakini mkono huu huu unambembeleza mama, unamwambia mama nyamaza. Ni jinsi gani ambavyo inauma. Nimemsafisha huyu mama kidonda. Mama alikuwa anatoa harufu kali sana. Umesikia mtoto wake anakwambia wakati mwingine anafunga pua, lakini hana jinsi, ni kwa sababu ya harufu kali ambayo inakuwa mle ndani. Kile kidonda nimekisafisha mwenyewe kwa mikono yangu. Ni kidonda ambacho unaweza ukaingiza mkono wa huyu mtoto mpaka hapa kwa kule chini ya mguu. Yaani mtoto akikunja ngumi hivi, mkono wake unaingia kwenye kidonda mpaka hapa kwa kule ndani. Lakini pia kwenye maungio ya mguu pamelegea kabisa, pamekatika. Panaonekana yani palikuwa panaendelea kuoza. Kwa hiyo angeendelea kukaa vile, yawezekana kingetengana kimguu cha vidole na huku kwenye kisigino. Kwa hiyo mimi naomba tumuombee sana huyu mtoto, tumuombee Mungu amsaidie mama yake aweze kupona, arudi kuwahudumia Ili mtoto huyu asome, mama aje yale matunda yake. Mtoto huyu asome kwa baraka zenu. Nawaomba sana tusaidiane ili tuweze kumwokoa huyu mama. Tayari yuko hospitali, ataanza vipimo na mnajua vipimo ni gharama kubwa sana. Bila nyie peke yetu hatuwezi. Mungu awasaidie sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Okay, basi mtazamaji, tumefika hospitali ya Gramba ambayo wamekuwa wakitusaidia kwa hali ya juu sana, na hapa tayari Mage na Maria walikuwa wameshalazwa. Maria anasubiri kufanyiwa operation ya miguu, lakini Mage anatakiwa kufanyiwa operation ya hernia. Ukweli ni kwamba Mage bado hatujapata hela ya kutosha, lakini yuko hospitali na anafanya kipimo kingine leo cha ultrasound ili kuangalia hernia yake ina ukubwa gani. Lakini tunashukuru Mungu, Pendo amepokelewa na ndio anaanza matibabu. Kwa hiyo wametuandikia vipimo ambavyo tutavifanya. Kwa hiyo tutaanzia hapo sasa ili kujua mguu wake, je, ni saratani au ni kitu gani. Lakini tunamshukuru Mungu tumewasiliana na maafisa ustawi wa jamii ambao ni Wanyamagana Mokiwa, na nikawa nimemjulisha juu ya jambo hili na amesikitika sana kwa sababu hakuwa anajua. Na ukweli ni kwamba tunaweza tukawalaumu, lakini kujua kwamba kuna mgonjwa sehemu fulani au kuna mtoto anateseka sehemu fulani ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo tunawashukuru, wametupa ushirikiano na watakuja hospitali kumuona mgonjwa na vile vile watakuja kwenye kituo chetu kumuona mtoto Maria. Kwa hiyo mtoto Maria tutaondoka naye na mama yake atabaki kwenye matibabu. Wakati anaendelea na matibabu, tutashauriana sisi na ustawi wa jamii na nini kifanyike. Naomba tuendelee kuwachangia. Mtoto huyu anafanyiwa operation ya miguu yake yote miwili. Miguu yake yote miwili lazima ifanyiwe operation kwa sababu akisimama, simama mami, simama, simama. Simama hapa, simama hapa, simama. Ukimwangalia huu mguu wake umevunjika. Kwa hiyo daktari anasema umesababisha na huu umepinda. Kwa hiyo anatakiwa kufanyiwa operation hapa, hapa na hapa. Kwa hiyo anahitaji operation tatu kwa wakati mmoja. Peke yetu Nitetee hatutaweza, tunaomba msaada wenu. Sema naombeni, nisema nawaomba. Mnisaidie. Nipone. Asanteni. Okay, Mage. Kama daktari alivyosema, wewe unaendelea kusubiri kufanyiwa operation na leo utafanyiwa tena kipimo kingine. Kwa hiyo daktari atashauri nini kifanyike, kwa sababu ukweli tunaendelea kuomba hela lakini bado hatujapata, lakini bado hatujakata tamaa. Unawaambia nini wanaokutizama juu ya maradhi yako na unaendeleaje?
Kwa kweli mimi ninachomuomba ni Mwenyezi Mungu aachie neema na baraka. Mwenye chochote anachopata Mungu amsaidie aweze kutusaidia tupate kutibiwa tuweze kupona. Yaani sitaki kurudi kwa hali ya zamani. Yaani hata sielewi kwa kweli tumbo limerudije, maana ndugu zangu wameshanikataa. Hata kukaa majumbani kwao ndugu zangu hawanitaki. Kwa kweli namuomba tu Mungu anisaidie, jamii inayonizunguka iweze kunichangia na mimi nipone kwa kweli. Natamani kabisa niwe mzima kabisa nisisumbuliwe na maradhi.
Lakini si ulikuwa umeshaanza kupona, umeanza kufanya na kazi, umeanza kufanya na nini, au ulianza kuzembea kunywa chai mwanzetu?
Sijaelewa kwa kweli limeanza
Shida iko wapi? Chai umeacha kunywa au mafuta umeacha kunywa? Takupiga uzimie.
nakunywa.
Mage, nitakuchapa.
Okay, anyway, tumwachie daktari, lakini wakati anaendelea na vipimo kuna haja ya kumsimamia tena upya aweze kutumia zile hebo zetu na ili tuone, kwa sababu daktari alisema uvimbe wake ambao ulikuwa unaonekana dalili za hernia ulikuwa ni mdogo, na akakazania kama akinywa zile dawa ambazo alipewa na hebo anazokunywa za kwetu ingeweza ikaisha kabisa, lakini bado haijaisha, imesababisha tumbo tena linaanza kujaa maji. Mungu tu amsaidie. Asanteni. Mimi ni wenu Dr. Flora Lauwo na tumeongea na mtoto Maria, mmemsikia. Hatuna la ziada, tunaomba msaada wenu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759 665.